Inawezekana pengine Mbosso kuna changamoto anaipitia na ameamua kuishare kwenye page yake ya Instagram. Tangu aondoke WCB hajaweka post yoyote mpya, hata zile posti ambazo zilikuwepo amezi archive ama amezificha hazionekani. Kwa hiyo ukienda pale unakuta kwamba hakuna post, ila zipo 37 nafikiri, na zote amezi archive hazionekani, yeye mwenyewe tu ndo ana uwezo wa kuziona. So alishare ujumbe huu kwenye Insta story yake akiandika kwamba pengine kuna changamoto unapitia ambazo hata rafiki zako, ndugu zako, mpenzi wako, wazazi wako, watoto wako ama familia yako kwa ujumla hawazifahamu. Umechagua kupambana bila wao kuwatia unyonge. Trust me, hilo litapita na kila kitu kitakuwa sawa. So out of nowhere amekuja kuandika kitu kama hiki. Inawezekana pia kama sio yeye mwenyewe basi kuna mtu wake wa karibu maybe amekutana naye na ana hizo changamoto ambazo anapambana nazo mwenyewe, ama yeye mwenyewe pia. Unajua Mbosso ni mpambanaji sana, na kwa watu ambao wasiofahamu amekuwa ni mtu ambaye maybe kuna vitu anavipitia ila hasemi. Ni that type of guy ambaye anapenda kupambania mambo yake mwenyewe na mwisho siku yaweze kwenda sawa. So you can see hata hiki anachokiandika hapa inawezekana ni situation ambayo anaipitia yeye mwenyewe, kwamba kuna vitu ambavyo anakomaa navyo, familia yake haijui, watoto wake hawajui, kwa sababu anahofia akiwaambia watakuwa wanyonge, watakosa nguvu. Kwa hiyo you need to play a hero character, ile character ya kuwa shujaa na kupambana na kuyafanya mambo kiume tu bila kusema. Hata kwenye nyimbo zake pia kuna moja ya wimbo alisema kwamba mtoto wa kike ukiona mwanaume msela yule anakuahidi kwamba nitakununulia kitu fulani, umemwomba anakuambia nitakupatia, haimaanishi kwamba atakupa. Kuna muda anaweza akakosa pia asikupatie, ila hawezi kusema, lazima tu akupe moyo kwamba kitapatikana. So ni the same thing ambayo naandika hapa kwamba kuna muda unapitia mambo kiume tu unakomaa nayo mwenyewe, hutaki familia ijue, hutaki watoto wako ama ndugu zako wajue, kwa sababu wakifahamu utawafanya wanyonge, which is true kiukweli. Tunapitia mambo kwenye maisha na tunaamua kupambana nayo tu kama wanaume bila kuzijulisha familia zetu. Bado sifahamu ni kitu gani ambacho Mbosso anakipitia kilichomsukuma kuandika haya aliyoandika, lakini kiukubwa tu ni kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Hiyo ndo message ambayo nataka watu wote waielewe kutoka kwake. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, wewe mwanaume ama mwanamke pia unavyopitia magumu, kuna muda unaamua kupambana nayo mwenyewe, hutaki kushare na mtu ama familia, unaamua kufa nayo mwenyewe, udili nayo mwenyewe bila familia ama watu wako wa karibu kuyajua. Ama pengine una njia gani huwa unazitumia? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.